Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, leo Oktoba 29 imepokea kielelezo cha bastola aina ya Pistol, risasi pamoja na maganda ya risasi katika kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Kielelezo hicho kimewasilishwa mahakamani hapo na shahidi watatu ambaye ni afisa wa polisi kutokea kitengo cha uchunguzi wa milipuko na silaha F5914 Hafidh Abdullah Muhammedi, akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila mbele ya Jaji Joakimu Tiganga. Shahidi huyo amesema alianza kazi ya uaskari tangu mwaka 2003. Ameiambia mahakama hiyo kwa sasa yupo katika kitengo cha silaha na milipuko kilichopo katika maabara ya uchunguzi wa kisayansi Dar es Salaam tangu mwaka 2004. Ameieleza mahakama hiyo ya kwamba majukumu yake ni kuchunguza silaha zinazotumiwa kufanya uhalifu na kwenda kwenye matukio ya mabomu kuandaa ripoti za kitaalamu kuhusu kesi mbalimbali. Akiongozwa na wakili Hila, alipoulizwa anakumbuka nini kuhusu Novemba 25 ya mwaka 2020, alijibu kuwa anakumbuka siku hiyo alikuwa ofisini kwake na siku hiyo alipokea vielelezo kutoka kwa ofisi ya DCI ambavyo ni pisto pamoja na risasi tatu. Anadai kuwa vielelezo hivyo viliwasilishwa na afisa wa polisi Goodluck kwa ajili ya kuvifanyia uchunguzi kama vinafanya kazi ama la, ambapo yeye kabla ya kuvifanyia kazi na uchunguzi alimtaarifu mkubwa wake wa kazi na kisha kuvipa namba kama vielelezo. Anadai kuwa katika uchunguzi wake alianza kuvipangua vifaa hivyo ama vielelezo hivyo kuanzia kimoja hadi kingine kwa ajili ya kuchunguza kama kweli vinafanya kazi ama la, ambapo aliweza kuvijaribisha kupitia mitambo maalum na kubaini ya kuwa vifaa ama vielelezo hivyo ni vizima. Ameieleza mahakama hiyo ya kuwa baada ya kukamilisha uchunguzi aliweza kuvihifadhi vielelezo hivyo kwa mujibu wa taratibu zao, ambapo baadaye vilikuja kuchukuliwa Novemba 11 ya mwaka 2020 na Afande Swila, ambapo baadaye vilikuja kuchukuliwa Novemba 27 na Afande Swila. Anaielezea mahakama hiyo wakati wa kutoa ushahidi wake kuwa tangu mwaka 2020 hakuwahi kuonana tena na Afande Swila hadi alipoonana naye tena Oktoba 28 ya mwaka 2021, ambapo alikutana naye na kuambiwa ya kwamba anatakiwa kutoa ushahidi mahakamani kwa kutumia vielelezo hivyo. Katika ushahidi wake mbele ya Jaji Joakimu Tiganga, shahidi huyo namba 2 katika kesi nambari 16 mwaka 2021 aliweza kuiomba mahakama hiyo kupokea vielelezo hivyo kama sehemu ya ushahidi wake, ambapo kabla ya kuviwasilisha mahakamani hapo aliweza kuonyesha mfano wa jinsi alivyokuwa akifanya uchunguzi katika vifaa hivyo, ambapo aliweza kuinua pisto hiyo aina ya Luger ya mwaka 1995 ikiwa ya Jamhuri ya Zeki yenye uwezo wa kupokea risasi 8, ambapo aliweza kuonyesha mfano huo na kisha baadaye kuiomba mahakama kupokea, huku upande wa utetezi ukisema kuwa hauna pingamizi juu ya vielelezo hivyo kupokelewa mahakamani hapo. Kwa upande wa utetezi kupitia wakili Peter Kibatala aliweza kumuuliza shahidi huyo ya kwamba mwambie Mheshimiwa Jaji Tiganga ya kwamba amini kuwa kwenye risasi hakuna neno Luger. Shahidi huyo alieleza mahakama kwamba hakuna neno hilo, Luger ni aina ya bunduki. Wakili Kibatala aliweza kumuuliza tena shahidi huyo na kumwambia shahidi, ona vizuri hapa, tumuonyeshe Mheshimiwa Jaji kama maneno Luger hayapo na unataka jaji ayatumie kupima velocity ya ushahidi wako. Mheshimiwa Jaji, naomba nikuonyeshe, maana shahidi anasema haoni. Shahidi huyo katika majibu yake alisema baada ya kuangalia tena hicho kielelezo, yaani maganda ya risasi, anakiri kuwa maneno hayo yapo. Kibatala alimuuliza tena, kwa hiyo shahidi bado anasisitiza kuwa ni shahidi wa ukweli pamoja na haya ulioyafanya sasa hivi? Shahidi akajibu ya kwamba mimi ni shahidi wa ukweli. Pia wakili Kibatala alimuuliza shahidi huyo ya kwamba anakubaliana naye kwamba barua ni nyenzo muhimu sana katika kufomu ukweli wa jambo hilo, ni sahihi? Shahidi huyo alijibu ni kweli muhimu.
Kibatala alimuuliza tena kwamba amwambie mheshimiwa jaji kama hiyo barua ameitoa kama kielelezo mahakamani. Shahidi huyo akajibu ya kwamba hajaitoa. Kwa upande wake, wakili mwingine wa utetezi John Mali aliweza kumuuliza shahidi huyo ya kwamba je, katika maabara yao vifaa vya kupima fingerprint na DNA kuhusianisha na mtu na mtu vipo? Shahidi huyo alijibu ya kwamba hiyo sio sekta yake, bali wenye sekta yao wakija wataeleza. Naitwa Mika Ndaba. Kesi imeahirishwa hadi hapo Novemba mosi mwaka huu kwa ajili ya kuendelea na hatua ya ushahidi.